Hili. Shukrani, nafikiri Mwenyezi Mungu awajazi wote ambao kwamba wanasimamia jambo kama hili waweze kusaidika inshallah. Shukrani.
Piga ero.
Panda panda pole pole. Panda pole pole. Panda pole pole. Alhamdulillah. Ah, sawa. Maji makali kidogo. Sheikh Muhammad, shukrani.
Ni ndugu yetu kidogo amepindwa na mguu, ndio maana akaweza kutaka usaidizi, na bado vijana watoto mpaka watoto naona wako hapa, bado vijana wanaendelea kuogelea.
Tukaweza kumsaidia.
Viongozi tafadhalini, mnaohusika na mambo au mnaosimamia mambo ya bahari, mambo ya kuogelea, tafadhalini vijana wetu hawa hatukuwatia hapa ni show kuonesha kwa wanajua kuogelea, bali twataka hawa vijana kesho tuwaone wamefika mbali kupitia elimu hii hii ya kuogelea, kupitia khibra hii hii ya kuogelea. Tunataka tuone wameandikwa kazi, tuone wamekuzwa,
Atalanta kama hii.
na si tu katika mchezo huu, michezo yote. Na mbali na hapo bado sisi tuko nao. Sisi alhamdulillah kazi yetu tunaifanya katika madaris, misikitini, tuko na wao, tunafanya hiyo kazi. Lakini katika kipindi ambacho kwamba ni farigh, ni lazima tuwatafutie mambo mengine, na miongoni mwa hayo mambo ni hii michezo. Lakini halitowezekana pia watoto kama hawa, michezo kama hii iwe itakuwa ni yatukuliwa ni mchezo tu peke yake. La, tunataka tuone ajira kama vile tunavyoona katika nchi nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi nashukuru kuja hapa For Jesus. Naona maendeleo, watoto wanapiga maji, lakini nashukuru mpaka tumfika kutoka UK. Naona kila siku kwenye YouTube channel ya Abu Shuraim ndo naiona, na nashukuru wallahi kuja hata kufika mpaka huku. Naona watoto si kama zamani zetu, lakini nafurahi sana. Inshallah takuja tena, taonana kwa furaha. Assalamu alaikum.
Ni jumla ya mandugu zetu hawa ambao wao sana huwa wakitufuatilia kupitia mitandao, na alhamdulillah leo wamefanikiwa kuwa na sisi hapa. Basi ni furaha juu ya furaha. Sisi pia ufurahi wale watu ambao watufuatilia kule wakija na kuja kututembelea. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu kubariki bwana.
Nice to meet you. Kila siku nakuona kwenye nia.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waambiwa milima kwa milima ndo haikutani, lakini binadamu ni kawaida kukutana.
Nakuona mpaka siku za fujo zile nakuona piga nio sijui kafuka mayo wewe.
Tear gas.
Nasikia ndo jamaa hatufiki huko, niko London natazama.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah mambo nini naona.
Tuombeni Mungu zaidi inshallah.
Ha?
Tuombeni Mungu.
Inshallah hii bahari tena naogopa sasa.
Oh.
Zamani nilikuwa kivuka tena naogopa, naona sijui kama nini hiyo.
Kuko sawa, watoto wadogo wale wavuka. Naam, naam. Sawa sawa. Hii sienge hapa. Yenge hapa. Kwa nini wabaki nayo sisi? Shika bwana. Azungumza chochote. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu awape nguvu vijana wetu. Hawa ndio miongoni mwa vijana ambao kwamba wanaoenda mbio kuhakikisha vijana wenzao hawakupotea, vijana wenzao wameweza kupata mafaida kupitia nyanja mbalimbali. Hey. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ilikuwa niogelee mpaka upande wa pili, lakini halikuwezekana hilo kwa sababu ya kuwa nimepewa kazi ya kuangazia vijana wanavyoogelea. Kwa hivyo nikiwa ndani ya maji sitoweza kulifanya hilo. Ndio maana tuko ndani ya boti. Nafikiri tumeelewana hilo.
Oya basi jamaa, njoni nyuma huko, boti limeinuka huko.
Tusogeni nyuma jamaa. Weka huko huko. Weka cameraman kaa huko huko.
Songa nyuma, songa nyuma.
Sogeni nyuma jamaa.
Songa nyuma barabara.
Msikae upande mmoja, iko naona balance iko upande mmoja.
Ngojea, ngoja maswima sawa.
Ngoja anze hao.
Twaona maswima hao wanaanza kuingia kwa maji. Ni vijana wadogo hao alhamdulillah. Na tuelewe kwamba si tu wamekuja kuoga kwa raha zao, la bali tuko pale na kocha Twalib ambaye yeye ana klasi ya kuwafundisha hawa vijana kuogelea.
Yani kuwapa elimu, yani ile knowledge au kuwapa khibra ya kuweza yani kuogelea yani kiutaalamu, kiasi ya kwamba mpaka kesho ikiwa kwa hitajika watu kuandikwa kazi ya kuogelea basi waweze kuandikwa, ikiwa ni masala ya kwenda kupewa yale mawadi mazawadi. Ala kule hali, nafikiri mtakuwa mnaelewa nikiyazungumzia haya, si tu kwa vijana wende michezoni. Sababu ya kwanza ni hiyo, kuepusha na ile faragha ya kwenda kufanya mambo maovu hiyo. Lakini ya pili pia, hii michezo ni elimu. Ikiwa ni kuogelea, ikiwa ni boxing, ikiwa ni basketball, ikiwa michezo yote unaweza kuifanya ni elimu ya kuweza kufanya wewe hata upate tonge lako la siku. Na Mustafa, una chochote cha kuzungumza? Okay, sha. Lakini ninavyoona namna wanavyoogelea hawa, wanaogelea pole pole, huenda pengine nikaibwaga meki nikashuka, huenda nikaibwaga maiki nikashuka mwenyewe nikaruka hapa, maanake naona anakwenda slowly slowly. Oh, mashallah mashallah, namuona yule amenisikia, labda amenisikia nataka kushuka mimi, naona yua slide juu ya maji, mashallah mashallah mashallah, angalia. Alafu kisha watafutwe watu wakuandikwa kazi, wakuandikwa kazi ya kuogelea ile nani Jamal, nasema ile idara, kuna idara ya kuandika watu kazi kuogelea inaitwaje ni?
Blue economy ama sema gani? Kuna blue economy, navy.
Basi kwa ufupi nafikiri leo utazungumza vizuri kuhusu masala kama haya.
Alafu kweli ile yangu nilozungumza pale itabidi uikate.
Sasa zungumza mengine pia, manake mimi naona nazunguka tu kuhusu masala ya kuogelea, lakini hii kuogelea watoto wetu wakiwa wamequalify watapata faida gani? Basi ndugu zangu watazamaji, naona nazungumza mengi, lakini hapa tuko na Jamal kijana wetu ambaye yeye anaweza kutuelezea yani faida ya kijana ikiwa ameweza kupata elimu kamili ya kuogelea, yani atanufaika kivipi kiserikali, kijamii, labda utatuambia inshallah, na pengine utaweza kuwagusa baadhi ya viongozi wale ambao kwamba wanaosimamia mambo ya kuogelea, wataweza vipi kuwasaidia vijana wetu? Manake naona mashallah watoto wadogo hawa wanaogelea vizuri, wanavuka upande wa pili kule.
Naam, hii ni katika mambo ya blue economy. Wameamua kwamba mambo makubwa ambayo tunafaa kuyazingatia ni mambo ya aquatic sports, yani kando na conservation ya bahari, kando na mambo ya maritime shipping na mingi zaidi, aquatic sports ni jambo kubwa zaidi ambalo serikali na ambayo blue economy imeamua kwamba itaisimamia na kuhakikisha kwamba vijana watapata kufaidika katika mradi kama huu wa blue economy. Na isitoshe vijana pia wanaweza kujiunga na kuhusishwa na Kenya Navy kwa sababu swimmers wanahitajika sana katika Navy, swimmers wanahitajika sana katika hii bahari yetu. Ni bahari ambayo kwamba Mungu ameturuzuku na ametujalia kwamba tuna shamba kama mmoja alivyosema kwamba hili ndo shamba letu. Kuna wale ambao wanafanya agriculture, wanalima katika mashamba yao. Basi sisi watu wa Mombasa, watu wa pwani kwa jumla, shamba letu liko hapa baharini na ni lazima tutukue nafasi kama hii ama faida kutoka kwa shamba letu kama hili. Nafikiri ustadh, nitakuwa nimejaribu kueleza kadri ya uwezo.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki. Ustadh una
Naam. Nafikiri kama mnavyotuona tuko ndani ya bahari hapa, eh? Haya ndiyo motisha mkubwa kwa watoto wetu inshallah. Yale mazoezi ambayo kwamba wanayabeba ni mazoezi ambayo kwamba yatakawasaidia wakati wa mbeleni. Leo mtaona kwamba pengine ni starehe, starehe ziko ndani, baada ya starehe kuna na malengo ambayo kwamba yataweza kufaulu wakati wa mbeleni. Sasa hii tutawaonesha viongozi kwamba wale wanaotutizama katika wakati kama huu kwamba haya yote ambayo kwamba wanayafanya na viongozi ambao kwamba waliweza kusimamia jukumu kama hili, basi lazima pia sisi tuwape motisha wa hali ya juu waweze kusukuma gurudumu kama hili kwa watoto wetu, ili lengo na makusudio kwamba watoto wetu tuweze kuwatoa katika hanasa za ulimwengu. Hapa wanapokuja hapa wakaogelea, alhamdulillah, haya yote ni kuwasaidia wao, kwa sababu kuweza kuondoka katika magurupu ambayo kwamba mabaya mabaya, kuweza kuondoka katika mahala ambapo kwamba yataweza kuwapotezea maisha yao, kuweza kuondoka katika mahala ambapo kwamba si mazuri katika sehemu nyinginezo.
Nataka msaada yule.
Basi tuomba tuwape motisha watoto kama hawa, na wale viongozi ambao wanasimamia pia vile vile tuweze kuwapa motisha wa hali ya juu waweze kusaidika na jambo kama hili. Shukrani, nafikiri Mwenyezi Mungu awajazi wote ambao kwamba wanasimamia jambo kama hili waweze kusaidika inshallah. Shukrani.
Piga ero.
Panda panda pole pole. Panda pole pole. Panda pole pole. Alhamdulillah. Sawa. Maji makali kidogo. Asha Muhammad, shukrani.
Ni ndugu yetu kidogo amepindwa na mguu, ndio maana akaweza kutaka usaidizi, na bado vijana, watoto, mpaka watoto naona wako hapa, bado vijana wanaendelea kuogelea.
Tukaweza kumsaidia.
Viongozi tafadhalini, mnaohusika na mambo au mnaosimamia mambo ya bahari, mambo ya kuogelea, tafadhalini vijana wetu hawa hatukuwatia hapa ni show kuonesha kwa wanajua kuogelea, bali twataka hawa vijana kesho tuwaone wamefika mbali kupitia elimu hii hii ya kuogelea, kupitia khibra hii hii ya kuogelea. Tunataka tuone wameandikwa kazi, tuone wamekuzwa,
Atalanta kama hii.
na si tu katika mchezo huu, michezo yote. Na mbali na hapo bado sisi tuko nao. Sisi alhamdulillah kazi yetu tunaifanya katika madaris, misikitini, tuko na wao, tunafanya hiyo kazi. Lakini katika kipindi ambacho kwamba ni farigh, ni lazima tuwatafutie mambo mengine, na miongoni mwa hayo mambo ni hii michezo. Lakini halitowezekana pia watoto kama hawa michezo kama hii iwe itakuwa ni yatukuliwa ni mchezo tu peke yake. La, tunataka tuone ajira kama vile tunavyoona katika nchi nyingine. Barakallahu fikum.
Ngoja tuangalie hapo nyuma kama wako sawa ama twendeni.
Watu hawa nyuma tuwafagie fagie.
Wapakia shachoka huyo.
Assalamu alaikum. Sijakutambua bwana. Yaani kwa kwenye wanahabari hapa.
Kunguni wote waishe.
Allah karimu. Atakwenda wote kwenye bahari. Abaki kunguru hata mmoja.
Wako sawa?
Ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona mawimbi ni makubwa. Mawimbi ni makubwa hayo, na maji tuambiwa yanajaa, yanaingia, na bado vijana wetu wanaendelea kuogelea. Na mawimbi haya yanikumbusha ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyosema, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, law kana al-bahru, law kama itakuwa hii bahari, midadan ni wino, likalimati rabbi, wa kuandika maneno au vilma va Mola wangu, yani va Mwenyezi Mungu, lanafida albahru, basi bahari itamalizika, kabla an tanfadha kalimatu rabbi, kabla vilma va Mwenyezi Mungu havija malizika, yani kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si sisi husema bahari ni kubwa kuliko ardhi, yani bahari ni kubwa kwa percentage takriban 70 na bahari na nchi kavu ni ndogo. Sasa hii bahari pamoja na ukubwa wake, Mwenyezi Mungu asema lau kama itafanya ni wino. Wa alaikum salam, salam salam, vipi? Okay, tutakungojea kule utupe maoni yako inshallah. Basi bahari itamalizika, yani hii bahari ikafanya ni wino wa kuandika maneno Mwenyezi Mungu, basi itaandika kupitia maji kama haya bahari, mwisho bahari itaisha, maneno ya Mwenyezi Mungu kwa bado yako hapo hapo.
Mbele yako sawa.
Kwa hivyo tutukueni funzo hapa ya kwamba sura utakavyokuona kwa wewe kuna mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi.
Huyo hapo mbele yako huyo ama amaji bado huyo.
Ingawa kama tunavyoambiwa, tunavyosikia pale Ustadhi wetu asema Allah Karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, pamoja na ukubwa wake hadhulumu wala hanyanyasi wala hawezi kutukua haki ya huyo akampa mwingine. Ni karimu Mwenyezi Mungu, lakini ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu ana power, ni qahar. Naona mashallah vijana wanaendelea, mashallah mashallah. Na ni vijana uko wapi nani? Hakuna yule alikuwa akisimamia idadi ya wale vijana ambao watakokuwa watajiunga na kuogelea, hawako hapa. Alikuwa ni waulize ni vijana wangapi au ni watu wangapi ambao wamejiunga na zoezi kama hili, lakini naona wahusika hawako hapa. Tukifika upande wa pili tutaliuliza suala hili, ni vijana wangapi wameweza kujiunga. Basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.